Magari ni part of celebration zetu. Tulikuwa tunafanya mambo kama haya zamani, bado tulikuwa na magari makubwa kama haya. So haya magari tumeyaleta kusaidia Wakenya wote wale wasiojiweza wakipoteza wapendwa wao. Hatuombi watu wakufe, lakini kuna challenges mingi sana mashinani, umaskini ni mwingi. Unapata sana sana Nairobi, kwa hizi area za vitongoji duni, mtu akipoteza mpendwa wake wanakaa miezi 3, miezi 4 kabla wazike, na vitu kama hizi ni vitu ambazo zimeweka kwa uongozi. Kwa hivyo nimeona hapa nirudi ni give back to the community. Kwa hivyo kuanzia Monday, mtu yote family isiyojiweza ukiwa na mpendwa wao ameaga, wanashindwa kumpeleka Ukambani, Kikuyuni, Nyanza, Western, Kisii, Coast, ile tu kazi yetu kwa tukifanya zamani, we are doing it in a big way now, sababu body kuna special place ya body huko chini. Body ikibebwa bado family inaweza bebwa yote kwa hii gari, na hatujaribu kutoa watu wengine kwa biashara, lakini kuna watu wa wengi hawajiwezi, so tumejitolea kurudi kusaidia wale watu ambaye hawajiwezi. Tutakuwa tunapeana coffin na gari ya kubeba familia peleka mpaka nyumbani ushago kwa mazishi na kurejesha family mpaka kwa nyumba yao, provided wanafanya booking on time. Ziko 7 kwa sasa, bado kuna double decker 2 pia tumezipeana zifanye kazi ya kusaidia wananchi. Hii mambo nafanya kwa heshima ya marehemu baba yangu. Kila mtu akona njia yake ya kucelebrate mpendwa wake. So mimi nimeona kwa sababu ya yule mzee amelala hapa, nimefanyia hapa kwa sababu ya ishara ya hii mausoleum ya mzee wangu iko hapa nje, na hizi shughuli za kusaidia watu kuzika wapendwa wao nimezileta kwa njia ya kubeba na magari kubwa kwa sababu ya heshima ya mzee ambaye alifariki na amelala pale. Kwa hivyo watu wengine ambao watapoteza wapendwa wao na hawana uwezo ya kuzika Kenya wasipate shida, wasipate shida. Sonko Rescue Team iko na tutaendelea kusaidiana na watu.
Hi everyone, we are hereby launching free
Family, Mr. Sonko. Thank you. Amen. Lord, help us.
Ukienda kwa area za vitongoji duni huku Nairobi, Kibera, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Korogocho, hizi slum nyingi za Nairobi, Kangemi, unapata mili ya marehemu inakaa kwa mochari zaidi ya miezi 2 ama 3, na si kupenda kwao, ni kwa Sababu ya hali ngumu ya maisha, mafuta bei imeenda juu, umaskini kwa kila mahali, na mambo kama haya ndio yalinifanya mimi kupata uongozi kutoka nikiwa MP, senator na sasa governor, na kusherehekea leo siku ya mwisho hii, siku ya kusherehekea anniversary, sema to give back to the community, to give back to the poor. Kumbuka wale watu ambaye wameniweka kwa kiti cha governor Nairobi, sababu asilimia kubwa ya Wakenya ni wale maskini ambaye hawajiwezi. Kwa hivyo hii ndio